Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wote mlioko hapa mkiongozwa na mwenyekiti wenu hapa Mainesi, hongera sana, ni mwenyekiti wa UWT. Ndugu zangu, itoshe kwa usalimiaji huo, niseme itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli leo ninawapongeza sana wanawake wote mlioko hapa na Tanzania nzima. Hongereni sana kwa siku yenu. Ndugu zangu, leo ilitakiwa niwe na kikao pale Dodoma. Wasaidizi wangu wakaniambia leo wanawake wana jambo lao, nikaona na mimi nije. Nilishangaa hapa labda pengine mgeni rasmi atakuwa ni mwanamke, lakini naona amekuja hali yapi, lakini mambo safi ni kusaidiana nako. Jamani, nasema uongo? Ndugu zangu, kwanza mwanamke ni mwenye upendo sana. Mwanamke ni mwaminifu na anavumilia mambo mengi kweli kweli. Mwanamke ni mbunifu. Lakini pia hata dunia hii inapendeza hivi ni kwa sababu ya mwanamke. Ndio maana pia katika uongozi wangu mmeona asilimia kubwa kwenye kazi nimekuwa nikiwaamini sana wanawake. Asante mwenyekiti kwa kuleta fungu la kumi. Nikalipe hili shati la watu kwa sababu wasaidizi wangu hawajalipa. Ndio maana mnaona kwenye serikali yangu nimekuwa nikiwaamini sana wanawake na kuwapa kipaumbele, kwa sababu wanawake mnaweza kweli kweli. Hongereni sana wanawake. Ndugu zangu, mnaweza mkaona makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Ukija kamishna jenerali wa jeshi la uhamiaji ni mwanamke, anaitwa Anna Makakala. Lakini pia kwa waziri wa wizara ya afya ni mwanamke, wizara ya elimu ni mwanamke. Kwa hiyo mnaweza mkaona wanawake ni kwa jinsi gani ambavyo serikali inajitahidi kuhakikisha mnashika nafasi nyeti kweli kweli. Wanawake oye! Ninawapongeza sana. Hata mkurugenzi wa hapa Mafinga mji nadhani ni mwanamke, anaitwa nani huyo? Anaitwa Saada nani? Saada nani? Mwaluka. Ni mwanamke na anachapa kazi vizuri kweli kweli, tofauti hata na wanaume mbwembwe nyingi. Iringa oye! Lakini pia hata aliyapi hapa katibu tawala wake wa mkoa wa Iringa anaitwa Happiness Seneda, naye ni mwanamke. Kwa hiyo niwahakikishie wanawake wote kwamba tembeeni kifua mbele, mnaweza kweli kweli na mnachapa kazi, hamjawahi kuniangusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni siku ya wanawake bwana. Nakupongeza kwa kuitikia wito huu walivyokuita kama mgeni rasmi. Angekuwa mwingine angemtuma jamhuri tu aje awakilishe. Na mimi nyie wanawake mngenipigia simu kwamba mkuu wa mkoa amekataa hapa, ningeona kesho angeenda kusaini kwenye ofisi ya nani. Kwa hiyo bwana Ally Hapi, na wewe chapa kazi. Lakini pia kwenye masuala yale ya mikopo kwenye huu mkoa wa Iringa, hakikisha unasimamia vizuri ile mikopo ya wakina mama, wao wanaipata kwa wakati. Wanawake oye! Mungu awabariki sana. Mkurugenzi Neto, hebu njoo hapa mbele bwana. Kuna vichama, kuna mazuri hapa. Asante sana bwana. Nimeleta 5,000. Mbona haifanani na nguo zako bwana? Habari yako bwana Neto? Hongereni sana, mnafanya kazi kubwa. Ile mikopo ile ya wakina mama mliongeza siku kidogo ili kusudi wanapotuma barua za maombi. Si wanaleta barua za maombi Mheshimiwa RC. Mheshimiwa RC, mnaita RC si ndio?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio bwana, ifike kwa wakati ili hao wakina mama wasiwe tegemezi kwa waume zao. Jamani, wakina mama nadanganya? Wewe utakuwa unategemea na ya kutolea tu bila kujishughulisha. Ile mikopo mtoe kwa wakati. Mungu akubariki. Unateni hapo. Safi kabisa. Asante sana. Leo Mama Janeti ataenda kula kuku leo kwa sababu siku yake. Asante Mheshimiwa Lissu. Asante sana. Haya, Mungu akubariki hali yako. Asanteni sana wakina mama, nawatakia siku njema, sherekeeni vizuri, Mungu awabariki sana.